Bwana, kesho ndo kesho, kuna mchezo mkubwa baina ya Yanga wakimkaribisha Simba Sports Club, au sio? Bonge moja la mechi hili hapa, na hapa leo Dula Hassan nitakuwa nikikuletea kikosi ambacho kinaweza kikaanza katika mchezo wa kesho kati ya Yanga wakimkaribisha Simba Sports Club, au sio? Kikosi chenyewe, kabla sijaingia huko kwenye kikosi, nikukumbushe kitu kimoja, mdau wangu wa soka, ni kwamba tuna group letu la WhatsApp la Simba Pro. Ili uweze kujiunga kwenye group hili, cha kufanya wewe nitafute kwa namba 0626 6296 44. Lakini usisahau pia kutufollow kwenye Instagram account yetu inajulikana kama Simba_professional, au sio? Hilo ni jambo la kwanza. Sasa tuingie moja kwa moja kwenye kikosi ambacho tunahisi kesho kinaweza kikaanza, na Benchikha anaweza akaanza nacho katika mchezo dhidi ya Yanga, au sio? Golini kama kawaida ataanza Ayub Lakred. Of course alikuwa nje kidogo kwa sababu ya matatizo ya kifamilia, nafikiri alienda nchini Morocco na sasa amerejea na yuko very fit kuweza kuanza pale katika milingoti, au sio? Lakini fullback namba 2 atacheza Shomari Salum Kapombe, of course, na ndo aliwakilisha kwenye press conference, na kesho tuna backup ataweza kuanza katika flank ya fullback namba 2. Lakini fullback namba 3 ni Mohamed Hussein Zimbwe Junior, au sio? Of course ana consistency ya kushambulia na kulinda na ni mchezaji ambaye amekuwa na kiwango kizuri katika mechi za hivi karibuni ambazo amecheza kwenye ligi pamoja na kwenye CAF Champions League. Namba 4 na namba 5 atacheza Che Malone Fondoh na Henock Inonga Baka. Of course hii ndio pair ambayo inaaminika kwenye michezo yote mikubwa ambayo ina pressure na ushindani mkubwa, na center back pair hii imekuwa ikifanya vizuri katika michezo ya ligi, lakini katika michezo ya CAF Champions League. Kwa hiyo tuna backup kwamba kesho inaweza ikaanza. Hii ndio itakuwa safu ya ulinzi ikiongozwa na mlinda lango Ayub Lakred pamoja na wachezaji ambao ni mwataja wanaotengeneza back four. Kwenye eneo la kiungo sasa, of course kwenye nambari 6 atacheza mwamba anaitwa Babacar Sarr, kiungo mgumu kabisa huyu, lakini ni very good passer, ana uwezo mzuri wa kupiga pasi na kuconnect team kuanzia eneo la kiungo, lakini pia eneo la ushambuliaji kwa pasi zake ambazo zinavunja mistari. Lakini namba 8 atakuwa ni Fabrice Luamba Ngoma, mchezaji ambaye ana work rate kubwa, ni mchezaji mzuri kwenye kuinvolve, kwenye kulinda, lakini pia ana connect vizuri sana pasi zake na safu yake ya ushambuliaji kwa sababu ana uwezo mzuri wa kupiga pasi pia. Hii ndio itakuwa double pivot katika mchezo wa kesho. Alafu kwenye viungo washambuliaji watatu wa eneo la juu atacheza nambari 7 atacheza Kibu Dennis Prosper ambaye of course hizi ndio mechi zake ambazo anavutiwa nazo kuzipenda. Ni mchezaji mwenye energy kubwa, anarudi nyuma kulinda pindi ambapo atahitajika kufanya hivyo, lakini pia ni mchezaji ambaye anakaa sana na mipira eneo la juu na kufanya timu muda mwingi kucheza kwenye zoni ya mpinzani. Lakini vile vile ni mchezaji ambaye licha kwamba hatumii nafasi sana za kufunga, lakini ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kutengeneza at least nafasi tatu katika michezo mikubwa kama hii. Kwa hiyo atacheza pale Kibu Dennis Prosper. Lakini kwenye nambari 10 behind the striker nitamsimamisha Clatous Chota Chama, atasimama pale kwa ajili ya kwa sababu ndo sehemu ambayo Chama ana enjoy sana kucheza, na kama umefuatilia vizuri magoli yake mengi ambayo anatengeneza, assist nyingi ambazo amekuwa akitoa, anazitoa katika eneo hili. Lakini sio tu hivyo, ni mchezaji ambaye anafunga mabao. Of course ni miongoni mwa wachezaji ambao wana listi ya mabao mengi msimu huu so far akiwa ameshafunga mabao 7. Alafu upande wa nambari 11 upande wa kushoto atakuwa anacheza Saido Ntibazonkiza. Of course huyu ni mchezaji ambaye ana work rate kubwa na ndio mchezaji ambaye ameperform vizuri zaidi kwenye michuano ya CAF Champions League kwa upande wa Simba Sports Club. So nita backup kuweza kuingia pale na kuanza katika left flank. Lakini nambari 9 hapo ndo kwenye mgongano, au sio? Lakini kwa upande wa kesho lazima tucheze na striker. Hakuna namna zaidi ya kucheza na striker kwa sababu katika michezo mingi ya nyuma Benchikha ameonekana kutotumia washambuliaji na badala yake amekuwa akitumia viungo washambuliaji. Lakini katika mchezo wa kesho nita back up kwenda na namba 9 ambaye atakuwa na uwezo mzuri wa kuhold mipira, kuwin zile second balls na kuhold na kucheza na viungo washambuliaji wake kwenye kuprogress katika eneo la mpinzani. Na hapa nafikiri mwenye uwezo huu ni Freddy Michael Koublan, atabidi asimame pale mbele. Of course kocha kama kawaida ni Abdul Haq Benchikha na sabu zake atakuwa amezipredict pale vizuri kabisa.
Na hichi ndo kitakuwa kikosi cha kuwakabili Yanga, na kwa kama ikimpendeza Mwenyezi Mungu basi Yanga wanaweza wakakutana nacho na wakafungwa goli 1-0. Bana Dula Hassan hapa ambaye ninakuletea hizi updates. Ukitaka kujiunga kwenye group letu la Simba Pro, cha kufanya ni kunicheki kwa namba 0626629644 na recommend uweze kutuma SMS kuliko kunipigia simu. Ukinitafuta kwa namba hiyo nitaweza kukuunga kwenye group letu, au sio? Tukutane kwenye video zijazo.